Asante kwa kujiunga nasi na muda huu ni kuhabarishe tu kwamba upo Clouds TV, Clouds Habari na muda wako wa Clouds Viwanjani ndio huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya na kabla sijatembea zaidi ni kutembeze kwanza katika vyuo vikuu hapa Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kimetangaza kuja na mbio zitakazofahamika kama UDSM Half Marathon zinatarajiwa kufanyika mwezi wa 12 mwaka huu viwanja vya chuo cha UDSM. Mwenzetu Priska Kishamba anakuja na taarifa zaidi.
Kama ilivyo kwa kauli mbiu ya fursa mwaka 2019 isemayo leta suluhisho, basi kauli mbiu hiyo imetumiwa vyema na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambao wameamua kuleta suluhisho katika kutafuta pesa za ujenzi wa eneo la kupumzikia wanafunzi chuoni hapo wakati wa mapumziko baada ya vipindi. Mbio hizo zinazofahamika kama UDSM Half Marathon zitafanyika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu, ambapo kauli mbiu ni kimbia nasi, boresha maisha ya wanachuo.
Kwa hiyo mbio hizi ni moja ya njia ambazo tumebuni kuweza kujaribu kuchangisha kupata hela, yani fundraising. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, chuo kina wahitimu wengi sana, labda wahitimu hata 70,000. Na wahitimu wetu tumekuwa tunabuni na kufikiria namna ambavyo tunaweza kuwapa matukio ambayo wakaja wakafurahi, wakakutana, wakaonana na wakaona chuo chao kinaendelea.
Kwa upande wake, Daniel Steven, afisa wa wahitimu na uchangishaji chuoni hapo, ametaja walengo wa mbio hizo, huku maandalizi rasmi ya uandikishaji yakianza kesho.
Mbio hizi ni kwa ajili ya watu wote. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo cha umma, kina wadau kila pembe na kila mwananchi, kwa sababu tunasema ni a public university. Kwa hiyo jumuiya yote ya Watanzania na watu walioko nje ya nchi hii bado ni part ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa mujibu wa waandaji wa mbio hizo, wamesema mbio hizo zinatarajia kufanyika kila mwaka, ambapo huu ni mwaka wake wa kwanza.
Asante Priska. Barani Ulaya, weekend ya jana, weekend iliyoisha Jumapili ilikuwa ni Super Sunday. Tumeweza kushuhudia mchezo mkubwa uliovuta hisia za mashabiki wengi wa soka. Ulikuwa ni mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City. Mchezo huo umeisha kwa Liverpool kupata ushindi wa mabao 3-1, lakini nje ya uwanja mambo mengi yalikuwa yakiongelewa. Kocha wa zamani wa Manchester United Jose Mourinho akatoa neno kuhusiana na mchezo huo pia Liverpool. Edgar Kibwana.
Kocha wa zamani wa klabu ya Manchester United Jose Mourinho amesema kwamba baada ya ushindi wa jana wa Liverpool dhidi ya Manchester City wa magoli 3-1, anaamini mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini England zimefikia tamati. Kauli ya Mourinho inakuja wakati akiuchambua mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City na kusema kuwa kwa uwezo wa Liverpool wa msimu huu pamoja na aina ya wachezaji bora waliokuwa nao, anaamini Liverpool wana nafasi ya kutoa ubingwa msimu huu, labda maajabu yatokee kwa timu yao kukumbwa na majeruhi ambao huenda wakaivunja timu hiyo. Kauli yake imeonekana kupingwa na beki wa zamani wa klabu ya Manchester City Vincent Kompany, ambaye amesema kwamba anaamini maajabu siku zote hutokea katika ligi kuu ya soka nchini England, na hivyo hatoshangaa kuona kwamba Liverpool wakishindwa kuchukua taji la ligi kuu ya soka nchini England kwa msimu huu. Vincent Kompany anaendelea kwa kusema kwamba siku zote ligi kuu ya soka nchini England imekuwa na maajabu, hivyo anaamini maajabu hayo huenda akaendelea kutokea kwa msimu huu. Lakini bado Kompany amekisifu kikosi cha Liverpool akisema kwamba kina tabia ya ubingwa na amewasifu wachezaji wa timu hiyo kwa kucheza vizuri katika michezo yote.
Kwa lugha yetu huku mtaani tunasema kitiki cha blue, yani Liverpool wamekuwa verified. Asante sana wewe kwa muda wako, asante sana kwa timu yangu nzima iliyosababisha unapata sauti na picha nzuri kabisa kutokea hapa makao makuu ya CLOUDSMEDIA Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Jacob Mbuya, asante kwa Godfrey Kusolo. Siku mwema,